Mtazamaji wa Shujaa Media, kama ilivyo kawaida yetu kukuletea info kali zote za kiburudani ambazo ziko on trending time hii hapa. Sasa kufuatia maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii baada ya msanii na CEO wa Konde Gang Harmonize na mrembo POSHYQUEEN kuweka wazi kuwa wamezama penzini, POSHYQUEEN ameamua kuvunja ukimya kuhusu stori za yeye kuwahi kutoka kimapenzi na aliyekuwa official DJ wa Harmonize, na mzungumzia DJ 7. Sasa kupitia Insta story ya mama wa Harmonize, na mzungumzia POSHYQUEEN, leo ameweza kukanusha wazi kuwa hakuwahi kutoka kimapenzi na aliyekuwa official DJ wa Harmonize, na mzungumzia DJ 7, kwani wao walikuwa tu ni marafiki na sio wapenzi. Bana, katika Insta page yake mwanadada huyo na mama wa Harmonize POSHYQUEEN aliweza kuandika hivi: "I wasn't going to talk about this, but I think at this point, for this sake of me and my man's image, with all sincerity, I have never at any point in life dated Seven. Used to be a friend and we have worked together. He know the truth. I'm not that stupid. Please respect my man and stop the drama." Akimaanisha kuwa kwa lugha ya Kiswahili, akimaanisha kuwa sikuwahi kuzungumza juu ya hili, lakini nadhani kwa sasa kwa faida yangu na heshima ya mtu wangu katika jamii, kwa uaminifu wote, sijawahi katika maisha kutoka kimapenzi na Seven. Niliwahi kuwa rafiki na tumefanya kazi pamoja na anajua ukweli, mimi sio mjinga. Tafadhali mwanaume wangu aheshimiwe na acheni drama. E bana, hicho ndicho ambacho alichoweza kufunguka mama wa Harmonize, na mzungumzia POSHYQUEEN, ambapo hapo before watu wengi sana walikuwa nadhani kuwa mama huyo anatoka na DJ 7 kimapenzi na Harmonize ndio aliweza kuingilia kati mapenzi yao na kuyavunja na baadaye Harmonize kuweza kumteka mama huyo. Lakini leo hii ameweza kukanusha kuwa yeye hakuwahi kabisa kutoka kimapenzi na DJ 7, kwani alikuwa anafanya tu kazi pamoja na yeye analitambua hilo na wala hakuna shida yoyote bana. Kupitia hicho ambacho alichoweza kuposti mama huyo wa Harmonize, namzungumzia POSHYQUEEN, watu wengi wameweza kutathmini kuwa anajaribu kujisafishia njia yake ya ndoa kati ya yeye pamoja na Harmonize, ambapo Harmonize hapo jana aliweza kufunguka.